Uzinduzi wa bodi hii ni hatua muhimu katika tasnia ya habari ambayo italeta mageuzi chanya kwenye nyanja mbalimbali. Bodi hiyo yenye wajumbe watano chini ya mwenyekiti wake Tido Mhando imeanzishwa kwa mujibu wa kifungu cha 12 cha Sheria ya Huduma za Habari ya mwaka 2016 sura ya 229, ikiwa na lengo la kusimamia viwango vya taaluma ya uandishi wa habari.
Ajira na mishahara kwa waandishi wa habari ni yenyewe ni changamoto. Idadi kubwa ya waandishi wa habari hawana mikataba ya ajira, na hata wale wenye mikataba malipo yao ni duni sana. Mikataba ya ajira kwa waandishi wa habari imekuwa kikwazo kikubwa katika ustawi wa taaluma ya uandishi wa habari na maisha ya waandishi wenyewe. Waandishi wengi huajiriwa kwa mikataba ya muda mfupi au hata bila mkataba rasmi, hali inayowafanya waishi kwa wasiwasi wa kupoteza ajira zao ghafla bila fidia yoyote. Mbali na masuala ya malipo, waandishi wengi hawapati bima za afya. Tutahakikisha hatua madhubuti zinachukuliwa ili kuhakikisha mikataba inakuwa rasmi, yenye malipo bora na inayowalinda waandishi dhidi ya changamoto mbalimbali kazini.
Kuanzishwa kwa bodi hii kunakuja wakati ambapo tasnia ya habari inakabiliwa na changamoto mbalimbali, ikiwemo kusambaa kwa habari zisizo sahihi kupitia mitandao ya kijamii na ongezeko la vyombo vya habari vinavyofanya kazi bila kuzingatia maadili ya kitaaluma. Kwa kuwepo kwa bodi hii, serikali inatarajia kuwa changamoto hizo zitapunguzwa kupitia mifumo madhubuti ya usimamizi na utoaji wa ithibati kwa waandishi wa habari.
Kwa hekima, maarifa na uadilifu, tutahakikisha kuwa tunatimiza majukumu yetu kwa manufaa ya waandishi wa habari na sekta ya habari kwa ujumla, na tunaahidi kufanya kazi kwa karibu na ninyi ili kuhakikisha kuwa tasnia inakuwa kwa misingi bora inayolinda uhuru wa vyombo vya habari huku kuzingatia uwajibikaji na maadili ya kitaaluma.
Wadau wa habari nao wakatoa maoni yao juu ya bodi hiyo.
Baada ya kuanzishwa kwa bodi ya ithibati, likianzishwa Baraza Huru la Vyombo vya Habari, mashtaka na masuala yoyote yanayohusiana na vyombo vya habari hayatakwenda mahakamani kabla ya kupitia kwenye Baraza Huru la Vyombo vya Habari.
Jitihada hizi hizi zinazotumika kuhakikisha bodi ya ithibati kwa waandishi wa habari inazinduliwa na kuanza kazi pia zitumike katika kuhakikisha vifungu 12 vya sheria ya huduma ya habari ya mwaka 2016 ambavyo vilisalia vinafanyiwa marekebisho, pamoja na sera ya habari ya utangazaji ya mwaka 2003 inafanyiwa marekebisho kwa sababu imepitwa na wakati.
Katika kusimamia sekta hii, sisi tunashughulika tuna vyombo ambavyo tuvipa leseni, lakini hatusimamii au hatushughulikii mtangazaji yule ambaye anatangaza kwenye kile chombo. Kwa hiyo uwepo wa bodi ya ithibati sasa unakuja kukamilisha ile cycle ya usimamizi.
Aidha, waziri akaeleza hatua zinazochukuliwa na serikali kuhakikisha sekta ya habari inakuwa yenye tija.
Mfuko wa mafunzo wa waandishi wa habari ni chombo muhimu ambacho kimeundwa chini ya sheria ya huduma za habari na kinapaswa kusimamiwa na bodi hii. Moja ya maeneo muhimu ambayo mfuko huu unapaswa kuchangia ni katika kukuza maudhui ya ndani.
Sekta ya habari inahesabiwa kama mhimili wa nne wa dola ambao unatumika kama nguzo muhimu katika ukuaji wa uchumi, kudumisha mila na desturi na pia kujenga amani ya taifa. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.